Vipi kuhusiana na suala la Abdultwalib MSHERI? Malalamiko ya Mtibwa Sugar yamefanyiwa kazi na uongozi wa Young Africans?
Kulikuwa kuna malalamiko.
Kulikuwa kuna malalamiko, inasemekana Young Africans hamjamaliza mzigo ambao mnatakiwa muulipe kwa Mtibwa baada ya kuwauzia Abdultwalib MSHERI.
Hilo ndo unaniambia saa hizi bwana Mkule.
Kwa hiyo hili wewe haulijui kabisa mezani kwako.
Mimi concentration yangu ilikuwa ni swala moja la kupata pointi 3 kule Mwanza na limefanikiwa, nimerudi na furaha. Tunaendelea kujipanga na mchezo unaokuja. Hayo mengine hayo sikuwa na taarifa nayo. Ndio unaniambia acha tuyafanyie kazi, alafu nitarudi kwako kama nitakuwa nimepata majibu yake.
Maana Waswahili wanasema dawa ya deni ni kulipa.
Ni Waswahili wanasema hivyo, na uhalisia ukoje?
Uhalisia ni kwamba nyinyi deni lenu hamjalilipa.
Wewe unasema wewe Mkule.
Nasema hivyo kutokana na swala hili kuwepo katika meza yetu kwamba Mtibwa wanalalamika na walilalamika.
Sasa Mtibwa waliwauzia nyinyi mpaka waje kuwalalamikia
Hapana, walilisema hilo kupitia kwetu, na ndio maana tukasema hebu ngoja tufuatilie, maana takriban wiki moja sasa imemalizika.
nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndo debt collectors, nyinyi ndo wadai madeni, boti ya madeni.
Hapana, hapana, sisi tunawakumbusha tu kwamba dawa ya deni ni kulipa.
Kwa hiyo Mtibwa hawakuweza kuja kwetu sisi mpaka waje kwenu nyinyi, au tulipokuwa tunauziana walikuja kwenu nyinyi tukakubaliana.
Hamshiki simu zao,
Hatushiki simu zao, simu za kwao sisi tutashikaje bwana? Kila mtu anashika simu yake.
hampokei simu zao, hampokei simu zao.
Hatupokee. Sidhani kama kuna ukweli. Sisi viongozi wa Mtibwa tunazungumza nao.
Na mmeshafikia wapi kuhusiana na swala hilo?
Hilo swala mimi nakwambia hivi, concentration yetu ilikuwa huko kwanza. Ndio sasa hivi naingia ofisini. Kwa sasa hivi naingia ofisini.
Ndio.
Nikifika ofisini, alafu kama kuna hilo swala nitaliulizia.
Naam.
Alafu tutauliza vizuri kwanza. Lilikuja huku, lilishikaje na lilishikaje mpaka tulijibu tunalijibu namna gani. Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu. Lakini usiseme kwamba eti kazi yako mimi kujibu simu za waandishi wa habari. Ni kipengele kidogo sana ya kazi yangu.
Ni sehemu ya kazi yako,
Yes, lakini sio siku nzima.
lakini swala la deni pia ambalo wanadaiwa Young Africans inaonekana bado wameweka usiri mkubwa sana kwamba
Mtibwa wanasemaje? Usiri unaweza ukawa upande mmoja, wengine wakawa na siri.
ala, hebu tumsikilize Kifargo anasemaje kuhusiana na hili, maana dawa ya deni ni kulipa.
Wadai wanasemaje?
Nimerejea ndani ya mashamba ya miwa na naamini leo nitakuwa na kikao na mwenyekiti na mtendaji mkuu wa Mtibwa Sugar Sport Club kujua hatima swala zima la kuhusiana na mlinda mlango Abdultwalib MSHERI, hasa swala la Mtibwa na uongozi wa Yanga kuhusiana na kile ambacho tulikubaliana nacho kwamba tungefanikiwa kupata Januari 30, ni mpaka Machi 1 ilikuwa bado hakijaeleweka. Lakini hili nadhani nitakaa na watendaji wakuu leo nijue hatima ya Yanga wamejibu namna gani kile ambacho tulikubaliana na Yanga.